TV3. TV3. Game on.
Zaidi ya miongo miwili baada ya Uhispania kudhamiria kupitisha azimio lao la kufanya mabadiliko makubwa kwenye soka lao kwa maana ya Revolution of Spanish Football, hatimaye mchakato ukaanza hivi. Kwanza, shule zote za soka kwa maana ya academy lazima ziendeshwe kitaalamu, wabadilishe kila kitu ili Hispania iende kwenye mwamko mwingine wa soka duniani. Walishirikiana kwa ukaribu na wanasayansi, wataalamu wa soka na wadau wengine ili projekti ya nchi ikamilike. Wapi walifanikiwa? Katika akademi zote ni Catalan iliyokuwa tumaini la wengi, ambayo ilikuwa chini ya mtaalam kutoka Dutch mwenye Ballon d'Or zake tatu mfukoni, Henrik Johannes Cruyff, yaani Johan Cruyff, moja kati ya mafundi waliokubalika zaidi Hispania hadi kufikwa na umauti akiwa huko mwaka 2016. Catalan iliitwa The Seed of Hope kutokana na kusheheni vipaji vingi kama Guardiola enzi za mwisho, Xavi, Iniesta na wakali wengine wengi. Lakini katika jiji la Madridi kulikuwa na moto mkali unawaka. Wao hawakuwa sehemu ya misaada kwenye projekti ya kuliandaa taifa la Hispania kwenye ushindani mkubwa kama yalivyokuwa mataifa mengine. Ni akademi gani hiyo? Walitoka mafundi ambao walitawala Ulaya kwa sasa na wanafundisha timu zenye mentality ya ubingwa, yaani Mikel Arteta na Xabi Alonso. The Boyhood Friends kutoka mitaa ya San Sebastian na ndoto za kuliteka jiji la Madridi. Unajua waliishia wapi? Kwa nini Alonso alitengana na Arteta? Wamepiga akademi ipi? Unyama unaendelea. Achana na boli la jana. Klopp mwenyewe alielewa Mikel ameiva sana, Arteta kakomaa sana. Halafu mtazame Alonso anavyomtesa Thomas Tuchel na Bayern yake. Donostia San Sebastian ni moja kati ya jiji lenye thamani kubwa zaidi kwa maana expensive city, ukanda wa pwani ya kaskazini, jimbo la Basque Country iliyopo nje kidogo ya majiji makubwa kama Madridi. Unawafahamu Vasconia? Wakati Uhispania wanaendelea na kampeni yao ya kuhamasisha, kuboresha na kuandaa shule za soka ili kulipeleka zaidi soka lao katika dunia, shule ya Catalan walioipa jina la The Seed of Hope chini ya Johan Cruyff na Luis ilikuwa ikifanya vyema sana na kuwa tumaini pekee la kuifanya Hispania ijulikane zaidi, ikiwa imekusanya mastaa wengi. Lakini pembeni ya akademi hiyo sasa kulikuwa na akademi moja kutoka mji wa Donostia, San Sebastian, ambayo ilikuwa chini ya klabu ya Antiguoko. Kumbuka, San Sebastian wanatokea nchi ya Basque kwa maana ya Vasconia, ambayo wapo pwani ya kaskazini. Hawa hawakujali kuhusu kutokuwepo kwenye mpango wa Uhispania. Kumbuka, hata Catalan ya Barcelona ni jimbo ambalo liko nje ya Uhispania. Pale Antiguoko ndipo walikuwa na matumaini kibao, kwa kuwa zipo klabu kubwa na maarufu kama Athletic Club, Real Sociedad, Real Union na nyingine. Hawa Antiguoko waliingia makubaliano na Real Sociedad kwa ajili ya wachezaji wao kukipiga hapo baada ya kufuzu mafunzo. Mikel Arteta na Xabi Alonso, marafiki wawili ambao wote wanatokea katika kitaa kimoja, kukutana pale Antiguoko miaka 1991. Alonso ndio alianza kwa kuwa kamzidi Arteta kama miezi 8 hivi kiumri. Alijiunga na Antiguoko mwaka 1950 kabla ya Arteta mwaka 1991. Washikaji hawa walitengeneza kiungo bora sana pale Antiguoko. Wakati wanapiga stori zao, moja ya ndoto zao kubwa ilikuwa ni kucheza Real Sociedad pamoja, kama zilivyo ndoto za wabongo kucheza timu za Kariakoo pale. Lakini hawakuweza kufanikiwa kutimiza ndoto yao. Kwa nini? Xabi Alonso alipata safari kuelekea visiwa vya Ireland huko UK, sehemu ambayo aliona ni fursa nyingine ya kutimiza ndoto zake katika safari yake. Wakati Xabi Alonso anarudi Hispania akitokea Jamhuri ya Ireland, sehemu ambayo alienda kuendeleza kipaji chake, Alimkuta Arteta yuko kwenye mawazo ya kuhamia Catalan, ambayo ni akademi ya miamba ya soka nchini Hispania, FC Barcelona. Maisha ya Arteta pale Barcelona hayakuwa mazuri kutokana na ubora wa vijana ambao aliwakuta pale kama kizazi cha dhahabu cha kina Sergio na Iniesta. Mwisho wa siku akaishia kukaa benchi. Wakati yeye yuko benchi pale Barcelona, wenzake au swahiba wake Xabi Alonso akaanza kupata nafasi pale Real Sociedad. Ndio Arteta akatolewa kwa mkopo kwenda PSG. Maisha yakaendelea, kila mtu akaishi kivyake. Baada ya kuishi pamoja kwa muda mrefu, lakini leo hii wote wamekuwa makocha bora barani Ulaya na wameanza kuonyesha ushindani wa hali ya juu, mmoja akiwa Ujerumani na mwingine akiwa England. Tunasubiri kuona wataenda kufanya kitu gani, lakini tayari wote wameonyesha mwanga kwamba kuna kitu wanaweza kukifanya kwenye huu mpira wa miguu.
TV3, TV3, Game on.